Wakati huo basi, mtazamaji wa Global TV, Mheshimiwa Waziri ndio anaondoka maeneo haya akisalimiana na baadhi ya watu.
Hali mbaya mama yangu. Chochote tujaliwa mama yangu.
Nyie
Riziki wanao.
Wewe bi mkubwa wetu wewe.
Unajua jua kali mama yetu.
mwenda kunya skanka nyie?
Ya tujui skanka bi mkubwa.
Eh?
Ndo kama hizi sikuona nyumba zote.
Kazi yetu matofali yetu hayo hapo, nyumba za bondeni zote tunakota matofali, ndo miradi yetu mamangu.
Ni tunaenda hapo.
Leo njaa kali sana leo bi mkubwa.
Sawa. Tunaendaje kituoni? Usafiri gani tunatumika hapa? Nani? Mkoa mwite aje kama abebwa na habari.
Saidieni bwana aondoke huyu, katuanisi sana huyu jamaa, tusaidieni akamatwe.
Nyinyi mnamjua?
Ya tunamuonaga sasa,
Tunamfahamu.
Yuko wapi?
alikuwa tunakunywa naye pombe hapa.
Ndio tangia siku hiyo kaondoka.
Hayupo kwenye yale yule
Yuko wapi?
Yule ana raia mbili yule.
bwana yule.
Eh?
Raia mbili.
Ana raia mbili.
Ana raia mbili.
Botswana yule, Botswana Tanzania.
Botswana?
Wanavyodai, lakini kwao Tambaza hapo.
Tambaza.
Tambaza hapo.
Shauza mjengo zamani sana.
Kwanza mjengo umeuzwa.
Kwa zamani, ila wanavodai wao ni Mbotswana.
Kwamba na raia mbili.
Lakini nyinyi mnajua huko mnakosema alitokea watu pale wanamjua? Mmetoa msaada gani polisi?
Hajatoa msaada wenyewe tunaendelea kuangalia kwa sababu si ni familia, huyu ni familia, yule mwenyewe karibu, au ni familia yetu.
Si familia moja, yule dada yetu, wale wajomba zetu.
Kwa hiyo hatujatangia mambo hayo tokea hatujaweza kumuona.
Na si msaada wetu kila tunapopita ni kumtafuta, tutapompata ndo tutatoa mawasiliano.
Na kila sehemu tunaacha hizo habari.
Yaani hakuwa hata na ndugu anakuja hapa kutembelea.
Nani hamna, yani yule si tupo naye.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa anaendesha
Yule ni dereva yule.
Yule ni dereva yule.
madereva, dereva magari.
Dereva wa gari ya nani?
Pale kampuni yake iko pale barabarani.
Kampuni moja ipo hapa barabarani hapa.
Kwa hiyo kumbe kampuni inafahamika.
Kampuni inafahamika, wao wenyewe wanajua wote.
Kampuni si yupo mtu kila siku anaendesha yale magari, wao wenyewe kampuni
Wanajua
Familia yenyewe inajua nafahamu.
yake inajua.
kampuni ya magari ya kwenda wapi na wapi.
Magari private cost.
Yale magari private. Zile private.
Kwa hiyo mko tayari kutoa ushirikiano polisi.
Tupo tayari na tunatoa.
Je, niwaambie hivi, hii jamii yetu hii ni kama nyumba tunaijenga pamoja. Kama babako anajenga nyumba na we mtoto upo, alafu unaona haweki nondo imara, alafu unaona unataka ukaingia ukae mle, kitakachotokea ni nini? Si mtaporomokewa wote? Hii jamii hii tuijengeni wote, tushirikiane wote. Nyinyi mnaishi kwenye jamii, mnamwona mtu mmoja na tabia hazieleweki, mtoe taarifa. Namba tunazitangaza za simu kila siku. Lakini sisi tulio wengi tuko mitandaoni na simu tunazo, lakini taarifa tunazozitafuta mitandaoni saa nyingine hata zina msaada kwetu, za furaha furaha tu, kutabasamu sana, lakini wizara zinasemaje, zinaelekeza nini, wengi hawajui. Kwa hiyo linapotokea tatizo anataka atoe taarifa. Wewe niambie namba ya IGP ngapi? Unaijua? Nani anaijua? Mkinitajia hapa nampa mtu shilingi 10,000. Namba ya IGP ngapi alitangaza?
Tuijue.
Sasa wewe kama hujui namba ya IGP ametangaza, amemtangazia nani?
Hatujui.
Na simu mnazo, wewe simu yako umejaza namba za kina nani aisee?
Wengine wana visimu vidogo, wengine hawana visimu, wengine wana visimu vidogo, wengine wana visimu vikubwa.
0699 hamjui. Ah, kwani simu ndogo umeweka namba za nani? Si hizo namba za viongozi na mawizara na serikali ili uwe wa msaada.
Toeni simu sasa.
Alitangaza 0699. Mimi nimeona mtandaoni huko huko.
699.
99 88 99. Sasa nyinyi mnaangaliaga mnajazaga namba gani kwenye simu zenu ndugu wa Tanzania? Haya, tukatangaza namba. Nani aseme namba ya ukatili kwa watoto masaa 24 namba ngapi? Hamjui ndugu wa Tanzania.
Tutajie na hiyo bi mkubwa.
Sasa nyinyi wewe simu yako iko wapi? Umejaza nini kwenye simu yako?
Simu ipo chaji.
Eh?
Simu ipo chaji.
116.
Wewe umejaza nini kwenye simu yako?
116.
Wewe ndio umeigiza huko.
Nimejazia wapi mama mdogo?
Haya, subiri. Haya, mimi waziri wa maendeleo ya jamii nikatangaza namba 5 za wizara, kituo cha wizara cha kupiga simu siku za kazi na saa za kazi, kutoa taarifa mbalimbali. Nani anazijua? Sasa eh? Niwaambie, dunia ya leo unaweza ukawa na simu kubwa, angalia umejaza simu za kina nani humo ndani zikusaidie wakati wa shida yako.
Sawa kabisa.
Unaingia mtandaoni unatandaa, we unatandaa kwa kina nani kama utandai kwenye wizara zako zinazokupatia we huduma? Wizara nchi ziko ngapi? Nani anajua? Ziko nyingi, idadi yake ngapi? 1000. Nyie vijana, vijana oye! Hey, kijana sio umri, kijana ni kuyajua mambo yatakao kusaidia wewe kwa wakati wako na kusaidia watu wanaokutegemea. Sawa, namba yangu mimi ngapi? Na mimi nimetangaza, mkatafute.
Tutajie. Tutajie.
Tutajie tuwe nayo.
Tutajie mama
Sasa nyinyi mnakuwa mna simu, Watanzania tunamiliki simu karibu milioni 40 na ngapi? Umejaza nini kwenye simu yako? Umeweka namba za kina nani zikusaidie lini? Wizara zote uzijui.
Zimetangaza namba ya katiba na sheria, mnaijua ili msaada wa kisheria ukihitaji. Kampeni ya Mama Samia unaijua? Sasa nyinyi mtapotea tu. Watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Na ndio haya sasa, wewe maarifa watatoa vipi?
Jamani, mnapendwa na mama. Mama tena mitano tena.
Dr. Samia anataka muwe wa kisasa, amefungua nchi muwe wa kisasa. Ukisasa ni kuwa na taarifa zinazokidhi. Sawa jamani?
Wakatuletea.
Namba yangu mimi naitangaza mpaka 0765
Ushamuona? Mama mitano tena.
765. Wewe 0765 34 57 77.
5.
Mmeingiza hiyo? Mimi ukiingia tu mtandaoni Instagram, Jamii Forum, Facebook, Twitter, chukueni.
Akiingia mmoja gawaneni namba aloipata. Kila mtu awe nayo.
Sawa? Sasa mimi musiende kula skanga.
Aloipata ampe mwingine. Amin.
Skanga hapana. Semeni skanga hapana. Kiongozi nani?
Kiongozi mimi hapa.
Simu hauna, unataka uwe kiongozi.
Wagaga.
Ngoja mama.
Wagaga njoo.
Subiri basi.
Njoo Wagaga. Njoo Wagaga.
Mama simama.
Mpe huyo.
Nani? Mwenye hekima ni nani?
Ndio huyo niliomuita huyo, hanywi wala vuti.
Huyu hapo.
Huyu hapa hanywi wala vuti.
Wageie alfu waweke hata vocha, si ndio eh? Ili wakiona taarifa za huyu babaishaji watume message. Sawa jamani? Dr. Samia oye!
Mheshimiwa.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.